A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I would like to thank the organizers of this festival for affording me this opportunity to come and say goodbye to my lovely people. They say that I may not sing again, but you know what? I will sing on special occasions for very, very special money. Ningependa kuwashukuru waandaaji wa tamasha hili kwa kunipatia fursa hii ya kuja na kusema kwa heri kwa wapenzi wangu. Wanasema kwamba naweza nisiimbe tena, lakini mnajua nini? Nitaimba katika matukio maalum kwa pesa maalum mno. Maneno haya yalisemwa na gwiji wa muziki wa jazz, Afropop, Township na Marabi katika Afrika na dunia, Zenzile Miriam Makeba, Mama Afrika, alipokuwa akiaga rasmi tasnia ya muziki katika tamasha kubwa la muziki wa jazz, Cape Town International Jazz Festival mwaka 2006 katika jiji la Rasi ya Tumaini Jema huko Afrika ya Kusini. Aliyasema haya kabla ya kuanza rasmi kuaga mashabiki wake kwa kushusha kibao chake matata kiitwacho Hapo Zamani mbele ya halaiki kubwa ya watu iliyolifanya tamasha hilo liweke rekodi ya kuwa la nne kwa ukubwa duniani na la kwanza kwa ukubwa barani Afrika katika historia ya matamasha ya muziki. Kwa mtu asiyemfahamu vyema mama huyu, angeweza kudhani kwamba maneno yake haya yalikuwa ni ishara ya majivuno na uchu mkubwa wa mali. Lakini wapi? Ukweli ni kwamba alikuwa akiutania umati, maana wahudhuriaji wengi kama si wote walikuwa ni makamo ya wajukuu zake tu wakati huo. Miriam Makeba alishajizolea utajiri na heshima kubwa duniani, akiwa miongoni mwa wanamuziki matajiri duniani waliotunukiwa tuzo nyingi za kimataifa. Pia alitunukiwa kuwa balozi wa upendo, Goodwill Ambassador wa shirika la chakula duniani kwa ajili ya kuhamasisha uzalishaji, utunzaji na usambazaji wa chakula katika maeneo yenye dhiki. Makeba pia anatajwa kama mwanaharakati wa haki za kiraia na alikuwa mpambanaji dhidi ya utawala wa kibaguzi wa makaburu wa Afrika ya Kusini. Hata hivyo, umaarufu na utajiri wa Miriam Makeba haukumea tu kama uyoga katika pori lisilolimwa. Alipitia misiba, dhiki na fadhaa nyingi katika maisha yake ya awali. Alizaliwa katika kitongoji cha weusi watupu kiitwacho Prospect Township pembezoni mwa jiji la Johannesburg mnamo Machi 4 mwaka 1932. Akalazimika kuingia katika ajira akiwa mtoto wa miaka 6 baada ya kufiwa na baba yake. Makeba pia ni mwathirika wa ndoa za utotoni, maana alilazimika kuolewa akiwa na umri wa miaka 17 mnamo mwaka 1949. Ndoa ambayo ilimfanya aitwe mama akiwa na umri wa miaka 18 tu alipojifungua mtoto wake wa kwanza na wa mwisho mnamo mwaka 1950. Hatimaye akafikwa na janga la kuugua saratani ya matiti na kisha akatelekezwa na mume huyo baada ya miaka miwili tu ya ndoa hiyo, yani mwaka 1951. Aliendelea kuugua saratani hiyo kwa muda wa miaka 10 kabla ya kubahatika kupona kupitia tiba ya mionzi. Mikosi ilianza kumwandama Makeba tangu akiwa tumboni mwa mama yake, maana mama yake alionywa asipate tena ujauzito, na hivyo mimba yoyote ya baadaye ingekuwa hatari maradufu kwake. Mama yake Miriam Makeba, Christina Makeba, alikuwa Mswazi kiasili, alikuwa sangoma, yani mganga wa kienyeji, na pia alifanya kazi ya utumishi wa ndani, house girl. Wakati wa kuzaliwa kwa Miriam, nusura mama na mtoto wote wapoteze maisha kutokana na hali ya dhiki iliyokutikana katika kujifungua. Hii ilitokana na uchovu na kutokuwa na afya iliyo salama. Bibi wa Miriam Makeba ndiye aliyehudhuria tukio hilo. Baada ya jitihada kubwa za bibi, Miriam hatimaye alizaliwa. Bibi huyo alimwambia mwanawe, Uzenzile, neno la Kixhosa lenye maana kabila la baba wa Makeba lililomaanisha kwamba umejifungua peke yako. Ndio maana mama wa Makeba akaamua kumpa Miriam jina la Zenzile. Kama hiyo haitoshi, Makeba alipofika umri wa miaka kama hiyo haitoshi, Makeba alipofika umri wa siku 18, mama yake alitiwa nguvuni na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kosa la kuuza pombe ya kienyeji iitwayo Umkomboti. Alipigwa faini, lakini familia ilishindwa kumudu hata hiyo faini ndogo iliyohitajika mahakamani. Hivyo Miriam akatumia miezi 6 ya mwanzo ya maisha yake gerezani. Makeba alianza uimbaji katika kwaya ya shule ya kanisa la Weusi la Methodist alikozaliwa. Baadaye akawa mwimbaji maarufu wa kwaya ya kanisa hilo, akiimba katika Kiingereza, Kixhosa, Kisutu na Kizulu. Baada ya kifo cha baba yake, familia ya Miriam ilihamia Transvaal, ambako Makeba alilazimika kufanya kazi za ndani ili kuisaidia familia iweze kujikimu kwa chakula. Aghalabu alikuwa akifanya kazi za uyaya kutokana na umri wake wa miaka 6 kutomudu kazi nyingine za ndani kama vile kuosha, kupika na kufua nguo. Makeba alianza muziki wa jukwaani kwa kujiunga na bendi ya wanawake watupu Close Harmony, na baadaye kidogo alijiunga na bendi ya Manhattan Brothers akiwa mwanamke pekee katika kundi hilo. Alirekodi kibao chake cha kwanza na bendi hiyo mwaka 1953 alichokiita Lakuthoni Ilanga, ambacho kilimtambulisha kitaifa kama mwanamuziki. Baadaye alihamia bendi ya Skylarks huku akiendelea kuitumikia Manhattan Brothers. Makeba alitoa kibao chake cha kwanza kama mwanamuziki wa kujitegemea mwaka 1956 kilichoitwa Lovely Lies, yaani uongo wa kimapenzi, ambao ulikuwa wimbo wa kwanza kutoka Afrika ya Kusini kupenya katika chati za nyimbo bora za Billboard huko Marekani mnamo mwaka 1957 na kuifanya picha yake iwekwe katika jarida maarufu la muziki nchini humo, Drum. Mwaka 1959 Makeba alijitokeza kwa ufupi kama mshiriki mwalikwa katika filamu ya kupinga ubaguzi Come Back Africa. Kazi aliyoifanya humo kwa dakika chache ndiyo iliyompa umaarufu wa kimataifa kiasi cha kupata mialiko ya kufanya maonyesho katika miji ya London na New York. Akiwa London alikutana na gwiji wa muziki wa country Harry Belafonte ambaye alimsaidia sana katika maisha ya muziki na kutoa albamu yake ya kwanza iliyobeba nyimbo kali ikiwemo Patapata, Kongo Thwane na kadhalika. Patapata ndio wimbo maarufu zaidi wa Miriam Makeba ambao gazeti maarufu zaidi la muziki duniani Musician Magazine liliutaja wimbo huu kama groundbreaking Afropop game, yaani kito cha Afropop kinachoweza kupasua ardhi. Makeba pia alipata kurekodi albamu pamoja na Belafonte, An Evening with Belafonte Makeba, ambayo ilishinda tuzo ya Grammy mwaka 1965. Mama yake Makeba aliuawa katika mauaji ya Sharpeville Massacre huko Machi 21 mwaka 1960 huko Transvaal. Alinuia kurejea Afrika Kusini kuhudhuria mazishi, lakini pasipoti yake ilitenguliwa na utawala wa makaburu, hivyo hakuweza kurejea. Alibaki Marekani kama mkimbizi. Mwanawe Angela Sibongile Makeba maarufu kama Bongi Makeba aliungana naye huko Marekani mnamo mwezi Agosti mwaka huo huo. Huko Marekani nyota yake kimuziki iling'aa zaidi akiwa na bendi ya Belafonte. Kupitia muziki, Makeba alizuru nchi nyingi za Ulaya, Amerika na Afrika. Mwaka 1962 itakumbukwa kwamba alizuru Kenya kuja kuhamasisha juu ya uhuru wa nchi hiyo, na alichangisha fedha nyingi kwa ajili ya mpigania uhuru wa nchi hiyo Mzee Jomo Kenyatta, ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo. Na mwaka huo huo Miriam Makeba alikwenda kutoa ushuhuda juu ya madhara ya utawala wa kikaburu mbele ya kamati maalum ya Umoja wa Mataifa dhidi ya ubaguzi. Akahamasisha uwekwaji wa vikwazo vya kisiasa na kiuchumi dhidi ya utawala wa makaburu.
Hatua yake hii ilipelekewa afutiwe uraia wa nchi yake, nyimbo zake zikapigwa marufuku katika Afrika Kusini. Makeba akabaki akiwa raia asiye na nchi, lakini mapema mno akapewa pasipoti na nchi za Algeria, Guinea, Ghana na Ubelgiji. Katika maisha yake Miriam Makeba alikuwa na pasipoti za nchi 8 na uraia wa nchi 10 duniani. Ni yeye ndiye msanii pekee aliyekuwa amealikwa na Mfalme Haile Selassie kutumbuiza katika mkutano wa kwanza kabisa wa uzinduzi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU. Huyu ndiye Zenzile Miriam Makeba. Je, unadhani kuwa alipendelewa kwa kupewa lakabu ya Mama Afrika? Bila shaka maisha yake yanayo funzo kubwa linalopatikana katika mafundisho ya Islamu. Allah anasema ya kwamba inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra, hakika penye dhiki pana faraja, basi hakika penye dhiki pana faraja. Ni ukweli ulio wazi kabisa. Huwezi kutegemea faraja bila kwanza kuvumilia dhiki. Naam, there is no success won without fight, aliwahi kuandika Sir William Shakespeare, gwiji kabisa wa uandishi wa michezo katika lugha ya Kiingereza. Makeba alipambana kama mwanamke wa shoka licha ya kuandamwa na dhiki tangu mwanzoni mwa maisha yake. Basi hata katika dini ni hivi hivi. Mtu asibweteke akitarajia mafanikio kwa kukariri nyiradi tu pasipo juhudi ya aina yoyote. Tumeambiwa na Qur'an tukufu ya kwamba wa an laisa lil insani illa ma saa, kwamba mwanadamu hatopata ila kile alichokifanyia juhudi. Surati Najm aya ya 40. Ni lazima ifahamike ya kwamba mitihani ni sehemu tu ya maisha na wala si bahati mbaya kwa mwanadamu, maana hiyo nayo ni moja ya sababu ambazo mwanadamu ameumbiwa. Allah anatutanabahisha katika kitabu chake kitukufu ya kwamba inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba mwanadamu kwa tone lililochanganyika ili tumjaribu, tumpe mitihani. Faja'alnahu samian basira, basi tukamfanya kuwa asikiaye aonaye. Surati Dahr aya ya 3. Maneno samian basira hapa hayaashirii kuona na kusikia tu, bali yanawakilisha vipawa vyote vya uelewa na utendaji alivyojaliwa mwanadamu, na kwamba hakupewa vipawa hivyo kwa ajili ya mapambo au kuvichezea hapa duniani, bali hivyo amepewa kwa sababu tu ametahiniwa na Mola wake. Hivyo hizo ni nyenzo anazotakiwa kuzitumia kujikaga kutokana na majanga yatakayomkuta kimaisha, na pia azitumie kujiauni ili aweze kushinda mitihani itakayomfikia. Hakuna yeyote mwenye kago juu ya mitihani ya maisha, sio kwa watu wa dunia tu, bali hata waaminio walio watiifu kwa amri za Allah hawataponywa na mitihani kwa sababu ya kuamini kwao. Nao pia wanaulizwa hivi ndani ya Qur'an tukufu, wanadhani watu wataachwa tu wakisema tumeamini bila kupewa mitihani? Sura ya 29 aya ya 3. La msingi sio kuikwepa mitihani na majaribu ya dunia, la, bali almuhimu ni kuomba Allah ili atupe moyo wa subira katika mitihani na misiba itakayotukabili maishani. Balaa lolote litufikapo tusilielie na kulalama kana kwamba tumeonewa, wala tusivunjike moyo na kukatia tamaa mustakbali wetu, isipokuwa tuamini ya kwamba sisi ni wa Allah naye ndiye atupae misiba hiyo, na inshallah kuna siku itakwisha nasi tutaionja faraja. Hapo tutakuwa tumeitendea haki ile kauli ya Allah isemayo juu ya watu wema ya kwamba alladhina idha aswabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wale ambao inapowafika misiba yoyote ile husema hakika sisi ni wa Allah na hakika kwake tutarejea. Sura ya pili aya 157. Kila msiba ni lazima tuurudishe kwa Allah. Ni hapa tu ndipo tutapata moyo na ujasiri wa kuhimili vishindo vya misiba hiyo na hatimaye kuishinda mitihani inayotukabili. Wakalaha Abu Talha Abdullah H Mbanga Kungwi.